Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema kila akaaye ndani yake hatendi DHAMBI. Kila atendaye DHAMBI hakumwona yeye wala hakumtambua. Biblia inasema kila akaaye ndani yake hatendi DHAMBI. Kila atendaye DHAMBI hakumwona yeye wala hakumtambua. Huo ni mstari wa 6. Haleluya. Tumekuwa tukijifunza juu ya umuhimu wa nguvu ya Roho wa Kristo. Amina. Umuhimu wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na tukasema ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatuwezesha kutokutenda DHAMBI ama kuepuka kutenda DHAMBI. Na Biblia inasema kila akae ndani yake hatendi DHAMBI. Amina. Tena inasema kila atendaye DHAMBI hakumwona yeye wala hakumtambua. Neno hili lina maana ya Roho Mtakatifu. Kila akae ndani yake atende DHAMBI, kwa maana ya kila akae ndani ya Yesu Kristo. Lakini mwanadamu anaishi sasa hajapata kumwona Yesu Kristo kwa macho ya nyama kama ambavyo Petro, Yakobo na Yohana walimwona. Lakini tunamwona Yesu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, kupitia uwepo wa Roho wake, Roho wa Kristo. Haleluya. Akaambiwa wanafunzi wake, ni afadhali mimi niende, maana nisipoenda sitamtuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Roho yeye atawafundisha yote, atayathibitisha yote, atawakumbusha yote niliyowafundisha. Na Biblia inaposema sisi tukae ndani ya Yesu na Yesu ndani yetu, ni uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Roho Mtakatifu ni Mungu kwa 100%. Yeye aliyemwona hatendi DHAMBI. Yeye aliyekutana na Roho Mtakatifu ana kwa ana hubadilishwa, anafanywa kuwa kiumbe kipya. Haleluya. Anatiwa nguvu. Huwezi ukakutana na Yesu ukabaki jinsi ulivyo.